Ni blue in color sasa.
Wanavaa ingine blue ambayo hukuiacha. Kuwa honest, wewe unaionaje?
Ujue kwamba nilipoingia kazi, niliingia kazi kama suruali kaptula inavaliwa.
Mm.
Wakati huo katika chuo chetu. Tulipotoka nje tunavaa longi sasa.
Mm.
Lakini mbele mwanzo kule tulikuwa tunavaa kaptula.
Mm.
Kwa hivyo niliona uniform kubadilisha kutoka kwa kaki kaptula kukuja kwa hii uniform nyingine ilikuwa ya hiyo grey, alafu ikakuja ingine sasa ambayo ilikuwa blue, alafu baadaye imekuja sasa complete blue.
Mhm.
Ukumbuke it was half blue, ya juu dark blue
Dark blue.
Mm.
na ya juu hiyo hiyo grey. Na hii ambayo imekuja wakati huu tayari ilikuwa iko mkakati ya uniform. Si kwamba hii kitu imeanzishwa juzi, si kwamba imeanzishwa juzi, na ilikuwa ni
Unaionaje?
Hiyo rangi ikoje?
mpangilio. Na mpangilio hiyo vile imekuja, mimi sioni kuna makosa yoyote.
Mhm.
Ile uniform sahihi ambayo imeletwa, uniform ni uniform. Na unajua, laja nikueleze Wakenya wote kuwasikia kwamba uniform is the pride of an officer.
Mhm.
Ofisa kujivunia kufanya kazi, lazima hawe na nguo mzuri maridadi, hawe na uniform sawa. Na yale imeletwa kuanzia hiyo kofia blue, imekuja shati na suruali namna hiyo kila mtu. Hiyo ni kusema kwamba wote ni uniform. Hakuna yule kusema kutenga ya mkubwa ni tofauti, ya cheo hii ni tofauti, ya mdogo ni tofauti. Ile imekuja hii blue, nikisema ukweli haina makosa yoyote.
Aha.
Ile kitu iliyoko tu, najua watu sometimes they resist change. Lazima watu wakubali mabadiliko. Na mabadiliko ikifanywa ni lazima watu waingie ndani and grow within the changes that is there already.
Aha.
Hizo zote najivunia kwamba nilirekebisha. Baada ya kurekebisha hiyo, nikaweka mkakati mzuri na tukaweka rules and regulations zote tukaweka in place. Ujue kwamba katika ile commission ya kina Charles Nyachae ilifanya kazi mzuri sana pamoja nami na wale maofisa tulikuwa nao pamoja na National Police Service Commission, tukaweka mkakati hizo tukaweka in place, ndio ikafuata wakati huu sasa utaratibu hiyo ndio ikawa the implementation.
Aha.
So unasikia saa zingine Inspector General anaenda kazi nje, anakuta maofisa wamefanya kazi mzuri, hao maofisa wanatosha kupewa reward ile umeritia kwamba huyu angetosha kupewa promotion, lakini mkono wa Inspector General wa kwanza wakati huo ilikuwa imefungwa kwa sababu ya sheria ilikuwa nikabadilisha hizo sheria zote. Ndio unaona saa hii hata Inspector General watatu ambaye iko kwa ofisi hii, unasikia kwamba ameenda mahali fulani kwa kazi, amepatia fulani promotion kwa corporal au kwa sergeant, bila kwenda tayari kwenda kwa National Police Service Commission kwa sababu ilikuwa imenyamaza.
Mhm. Wewe ni mikakati yako hiyo.
Hiyo ndio mkakati tuliweka maalum. Na mkakati mwingine ambaye hata tunajivunia wakati huu ni kuajiriwa kwa maofficers 10,000. 10,000 at a go. It has never happened before.
Mm.
We have never done it before in Kenya. Na hiyo ndio ikawa ya kwanza sisi kuajiri maofficers 10,000 safari moja.
Mhm.
Na kuajiri hawa maofficers 10,000 ni kazi kubwa kwa sababu infrastructure ya mahali pa kutrain, infrastructure kwa mahali pa kulala, lazima tuwe pia na walimu. Tukafanya mkakati mzuri maalum ya kutrain walimu ya kutosha ili waweze kufundisha hawa watu wengi, pia na mahali pa kulala, malazi maalum na darasa la kufundisha hawa watu. Hiyo ndio kitu pia najivunia kwamba tuliweka hizo vitu zote itoshee watu 10,000 katika chuo chetu zote za polisi zote.
Bwana Kimaiyo.
Na yale mengine mengi zaidi tuliweka mambo ya magari. Ukiona haya magari unaona saa iko na alama kando, hiyo ni brand ya mtu anaitwa David Kimaiyo.
Mm. Mm. Aha.
Hajawahi wakati mwingine kuona brand aina hiyo.
Very good.
Mbeleni ilikuwa ni white top, lakini hiyo strip unaona kando, hiyo ndio kitu ambayo tunajivunia.
Mm. Mhm.
Ukienda kituo cha polisi unakuta kwamba gari iko hapo, hakuna mafuta.
Kuna gari la mafuta. Mafuta.
Okay.
Hiyo pia ni mambo ambayo tulileta na mpaka wakati huu tume streamline. Sasa ukiona wakati huu hata yale conditions zote ilikuwa kati ya Toyota Kenya na National Police Service ilikuwa streamline pamoja na treasury yetu. Wakati tuliunda hii constitution ya Kenya 2010, mimi nakumbuka sana tukienda Bomas of Kenya, tukiangalia kwamba hamna haja kukuwa na kikosi ya National Police Service mbili katika taifa moja.
Mhm.
National Police Service ni moja, au kikosi cha polisi inatakikana iwe kimoja. Kwa hivyo hii mambo ya kusema macha sio kitu kigeni. Hiyo kitu ilikuweko tangu hapo awali. Wakati National Administration Police zamani wakifika cheo cha Chief Inspector, basi kuenda kwa superintendent anarudi kuingia kwa General Duty Police.
Mhm.
Kwa hivyo si kitu ambaye ni mpya katika Kenya hii.
Mhm.
Hiyo ndio kitu ambaye inatakikana iendelee hivyo. Wale wanafanya katika kikosi hii au formation hii fulani, kama ukitoka jeshi unaenda General Duties, ukitoka Administration Police unaweza kwenda jeshi au unaweza kwenda GT.
Kenya Police.
Mhm.
Hiyo yote ni sawa. Ile kilioko tu ambaye labda kuna shida kidogo ni kwamba yale mahali pa kuishi.
Mhm.
Mahali pa kuishi ya integration ya maofficers kuingia pamoja na raia si mbaya.
Ijapokuwa tu ni kwamba ni vizuri wakati unahitaji maofficers kwa dharura, kwa emergency, ndiposa iliwekwa police line, maofficers wakiishi katika laini ili waweze kupatikana kwa haraka. Lakini kila mtu sasa akiishi kwake na kadhalika, nafikiri kwa polepole tutaweza kufika hapo. Lakini kwa saa hizi mimi naonelea kwamba ni vyema bado maofficers natakikana kuishi kwa manyumba ambaye serikali wameweka kwa pamoja.
Wewe kama mmoja wa wale ambao waliwahi kuhudumu katika ofisi hiyo, utamshauri vipi? Kitu kimoja ambacho utamwambia.
Inspector General Bwana Hillary kwamba kazi hii ni kazi ya kujitolea, na yeye anajua kwa sababu yeye amegrow kwa system. Na kama ni kujitolea ni kutumikia vyema kila mmoja katika taifa hili letu, kwa sababu kazi ya security haina mambo ya vyama, haina mambo ya kabla hii na kabla ile. Unatumikia vyema wale wanafanya. Na kitu muhimu zaidi ambaye inatakikana kuangaliwa sana katika ofisi hiyo ni mambo ya welfare, mambo ya welfare ya maofficers ili waweze kutumikia taifa hili vyema. Na ya mwisho katika sehemu hiyo, hata umesikia kwamba mimi ni mmoja ambaye nimesoma mpaka cheo cha kuwa daktari. Nilisoma na nikisomeshwa na polisi. Nimelipiwa school fees ya master's degree na serikali.
Na polisi.
Nimelipiwa school fees na serikali kwa PhD University of Nairobi. So hata University of Leicester in UK ililipwa na serikali. Kwa hivyo ningehimiza kwamba masomo iwe pia kipaumbele katika kikosi chetu cha polisi, ili maofficers kusema kwamba watu wamesoma vizuri ni pia kuelewa vile sheria ziko, vile dunia ziko na kuendelea pia zaidi. Kwa hivyo mimi najivunia kwamba hata polisi wako na mkakati zao za masomo mbalimbali. Ukiona tuko na shule hapa ambayo tunaita Loresho Police Academy. Hiyo ndio shule ambayo najivunia hata mimi kwamba nilianzisha na tukaweka masomo ya juu mpaka master's degree level ikiwa accredited na Kenyatta University hapa pamoja na ma universities zingine. Kwa hivyo hiyo ndio vitu ambayo ningehimiza kwamba maofficers watumie hizo institutions ambayo za higher learning kama Shady Training School na institutions zingine kama za Embakasi ya Administration Police, na sote hii ya hii chuo chetu iwe ikiendelea zaidi. Na zaidi ya hapo pia tunahitaji walimu pia kutoka nje ili mashule hizi zitumike vyema, ndio waweze kusomesha watu officers wengi kuliko tungepeleka wengine ng'ambo. Lakini pia kufungua kwenda ng'ambo kwa officers kusomea kama UK kule shule ya Bramshill ni shule mzuri sana. Hata ukiona saa hii Rwanda, sisi tumeunda kikosi cha polisi cha Rwanda. Lakini ukienda kuona kiwango ambayo wameenda sasa hivi, wameenda juu kwa hali ya masomo kwa sababu wamefanya sehemu mbalimbali ambazo nafasi ilikuwa zilipatikana. Aimise pia mambo ya masomo kwa njia ya utaratibu. Mimi najua kwamba tulidevelop curriculum. Hii curriculum ambayo umesikia saa hii sasa siko, sisi ndio tulidevelop katika chuo zetu za Kiganjo pamoja na Administration Police College.
Very good. Tuna dakika 5 hapa ambazo zimesalia na kuna maswala mawili ambayo ningependa pia tuangazie.
Yeah.
Swala la wewe kuhudumu katika Kenya Airport Authority pale. Je, baada ya kuhudumu ulifutwa?
Mimi nimetumikia kama mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya Kenya Airport Authority kwa mwaka 2. Kuteua kwangu ilikuwa ni mwaka 3, lakini nilitumikia mwaka 2. Na ujue wakati nilifanya kazi hiyo, ujue mimi ni mmoja ambaye nimetumikia vyema katika nchi hii na nimehimiza sana sana mambo ya ufisadi. Mambo ya ufisadi katika, na nilipoingia kule nikakuta institution ambayo ufisadi iko hali ya juu kuliko National Police Service. Watu saa zingine wanafikiria polisi ndio corrupt, ndio imeoza kwa corruption, lakini kuna institutions zingine katika nchi hii ambayo iko more corrupt than the National Police Service. Unaweza kuta polisi wanaongwa katika traffic. Hiyo ndio inaonekana kwa kila picha kila mahali. Lakini ukiingia ndani hata kwa kikosi hiyo utakuta kwamba corruption ni kidogo sana kama siko.
Je, uliweza kukabiliana nayo?
Lakini huko kule kwa mali nilienda nilikuta ufisadi mingi.
KAA.
Ujue kwamba mimi ni mmoja ambaye katika kamati yangu tuli cancel tender ya 63 billion ya ile Green Bill. Hivi unasikia Green Bill, kuna Green Bill. Tulipo cancel hiyo pamoja kushauriana na Attorney General Bwana Mungai ambaye aliondoka hivi majuzi, ni kwamba tuliondoa na tukasema yule ambaye alipewa hiyo contract arudishe pesa ya serikali ambaye alikuwa ameshalipwa in advance. Lakini hivi majuzi mimi nasikia katika bunge kwamba kuna pesa pia walilipwa baadaye, baada ya mimi kutoka. Badala ya kurudisha wakalipwa zingine.
So hata mimi ningependa kujua walilipwa kwa njia gani.
Mm.
Kwa hivyo kuna mambo ya ufisadi ilikuwa inaendelea kuwa kubwa na tulijaribu kupunguza katika airport hiyo.
So ulijitoa hapo?
Ya mwisho katika mambo ya airport, kwa sababu labda utauliza hiyo swali, ni kwamba mambo ya KQ kusema kwamba wachukue airport, hiyo pia mimi nilikataa.
Mm. Mhm.
Na hata nilikutana na hivi majuzi na chairman wa Parliamentary Select Committee on Transport, Bwana Mheshimiwa Kipkosgei. Nikamwambia ungeniita nikuje nikueleze wazi kwamba Kenya Airways hawezi kutumikia kusupervise mambo ya airport. Haiwezekani na haitafanyika hivyo, kwa sababu mimi ndio nilizunguka Kenya nini dunia mzima kwenda America, all the airports nikiwa chairman, na tukarecommend kwamba tupate direct flight mpaka ng'ambo pande ile nyingine.
Kwa nini walikufuta kazi na utendakazi Ulijiondoa?
Kwa hivyo mimi sikufutwa kazi.
Ulijitoa
Mimi sikufutwa kazi. Unajua mambo ya ukipigana na ufisadi, ufisadi pia inapigana back. It fights back.
Okay.
So in the process mimi mwenyewe nilijitoa kwa sababu nilipoenda America pamoja na bwana kamanda, nikakuta watu wengine naruhusiwa na waziri, ambaye waziri hata saa hii iko saa hii kwa kiti, wanaruhusiwa kuja kufanya mkutano in the absence of the chairman.
Aha.
So mimi nikasema kama mnataka kuendelea, wacha mimi nijiondoe katika kiti hicho.
Very good. Jimbo la Elgeyo Marakwet ukipingana pale na Kipchumba Murkomen, lakini kidogo hukufaulu. Sasa una mipango gani ya kisiasa?
2022?
Kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet County. Kitu ya muhimu sana ni kwamba niliona kuna mahali au mwanya fulani ambaye wale ambaye walikuwa kwa viti hata wako kwa viti saa hii hawakuwa wameangalia vyema kutumikia wananchi. Kwa hivyo kama kiongozi ambaye nilikuwa nimejitokeza kujibwaga kiwanjani kusimama katika kiti cha useneti, niliona kuna kazi fulani mpaka wakati huu haijafanyika.
Mhm.
Ujue kwamba wakati huo nilipoangalia nilikuja na kitu tunaita manifesto.
Mhm.
Na hakuna mtu amekuja na manifesto ya kama ya David Kimaiyo kama hii.
Mhm.
Naiona hapo.
Na hii manifesto yako maneno mengi hasa mambo ya usalama.
Mhm.
Mpaka wakati huu usalama katika kaunti hiyo imedorora. Ya pili nikaangalia kwamba viongozi ambayo wako wamechaguliwa hawaongei pamoja, hawaketi na kuongea pamoja kuangaza mambo ya wananchi.
Mm.
Na viongozi wakiwa hawaongei vizuri pamoja, utakuta mwananchi anaumia. Ndio tunasema kwamba kama dume mbili kipigana, nani anaumia? Nyasi inaumia.
Nyasi inaumia.
Mm.
Kwa hivyo wananchi wetu wa sehemu hiyo wanaumia kwa ajili ya viongozi hawaongei sauti moja. Ukisikia gavana ambaye iko wakati huu, hata hivi majuzi wakiwa mkutano sehemu za Chesoi kule, alipigwa pita mpaka viongozi wengine kutoka sehemu zingine wanakuja kumtusi gavana wa Elgeyo Marakwet County. Mimi nilikuwa nauliza, mimi nilikuwa nauliza kama mimi nimetoka kama sehemu za Nandi au Bomet, nikuje nitusi gavana Elgeyo Marakwet, na nikitoka Elgeyo Marakwet niende nitusi gavana wa Bomet huko, wananchi wa huko watafurahi kweli?
Kwa hiyo uko 2022 kwa sababu ya time. Mhm. Mhm.
Ni lazima viongozi waheshimu viongozi wengine. Mimi sasa nitajibwaga kiwanjani hivi majuzi, majaliwa Mwenyezi Mungu 2022 niko tayari.
2022.
Na mimi hapana rudi nyuma kusema natapatapa kwa kiti hii. Mimi bado naenda kwa kiti cha useneta wa Elgeyo Marakwet, Mungu akinijalia.
Mm. Aha.
Hata hivyo naamini kwamba hata nilishinda juzi. Ni vile tu mambo haikuenda vizuri, lakini nilishinda hiyo kiti.
Bila shaka. Kuna kitu uliwahi sema hapa na kikashika Wakenya sana ulipokuwa Inspector General wa polisi.
Mpaka leo yani anakuwa referred na hilo jina.
Kazi ikakuzidia wakati fulani ukasema uko under sieke.
Andasieke. Sieke.
Hiyo under sieke ni nini mheshimiwa?
Wakati tuliposema hayo maneno, nilikuwa nasema kwamba we are not under siege.
Mm. Oh.
We are not under siege.
Yes.
Sasa akawa watu wa magazeti hawa wenzako ambayo walikuwa pale wanaendelea kurudia jambo hilo. Nikasema ukitaka kuita siege, ukitaka kuita siege, ukitaka kuita nini, it is all the same. Sasa hiyo ndio kitu ambayo watu wakachukua namna hiyo. Lakini ni kitu ya muhimu kwamba sisi we were not under siege at that particular time.
Hatuko under sieke kabisa.
Yes. Yeah.
Very good.
Yes.
Asante sana Kimaiyo.